Nantema. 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 Masha. We Masha. We Masha. Hey.
Nini Nyimadi, mbona unaitaita tu? Kuna nini?
Hayupo.
Mimi niliyajua haya. Lazima angetokea. Eh? Wewe kwa nini umenipa plani vizuri alafu tena asubuhi unaanza kugomba gomba? Uende amesikia ndio maana ameondoka Nyimadi. Yaani utakufa maskini wewe. Na mimi sikubali yani hii hali ambayo tuko nayo niendelee nayo. Sitaki tena, yani nataka nitoke hii hali. Kivyo vyote vile yani lazima niondoke. Nyimadi, sitaki kusikia chochote, namtaka huyo mtu hapa arudi.
Lakini haya yote umeyataka wewe. Maana sio kwa kumlilia kule.
Sasa kwa kumlilia kuna maana gani? Kwa sababu mimi nilikuwa kazini pale, wewe unaumia nini wakati mimi nilikuwa kazini nafanya wajibu wangu ambao umeniagiza?
Kazini ndo kelele zile.
Nyimadi, mimi sio mtoto mdogo, umesikia? Uende hapa unanizunguka. Mimi nimetumika bure alafu mkoba ni ukose. Yaani mimi sitaki, nataka ule mkoba, nimeshakwambia. Yaani siwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Kwa sababu wewe pia una tamaa zako, uenda umenizunguka afu unaniambia hayupo, kumbe umeyapanga. Mimi sikubali, nimetumika. Sio kama nilikuwa napenda pale. Yaani nataka ule mkoba Nyimadi, sikuelewi.
Mbona kama ilikikuta kuna conversation, yani maana ya mkutano. Nimewaharibia?
Ulikuwa wapi?
Kaka bwana. Unajua jana nilikitoka na shemeji, tulipita kuna doka hapa. Juu limeandikwa kwa Baba Dese. Sasa ndo nilikuwepo hapo.
Hizo karanga za nini sasa?
Unajua Nyimadi, jana ulikinishtokeza. Unajua siku zote ukitaka kucheza mechi lazima ufanye mazoezi. Jana pale uliniandalia mechi haina mazoezi, ukanipa jezi tu nivae. Sasa leo nikasema leo ngoja nijipange mapema, ndio nikaenda kununua kifurushi ili shemeji leo ausome mchezo nipige. Leo jana si alikilia kama mbuzi, leo alikilia kama ng'ombe. Mo mo mo, yaani raha tukufaide leo, nifanyie hisani hiyo shemeji. Leo jiandae na kitu hiko. Ulikilia jana, leo ulikilia sana leo, si ndio shemeji? Si family lie kama likisema family lie.
Walipanga maneno gizani usiku, wakisema utajiri uwe wetu, tukichukua mkoba tutaishi raha na maisha ya shida.
Bwana Adamu, vipi?
Fresh kabisa.
Vipi mwanangu, naona ukimya umetawala. Nimekaa nasubiri simu yako, nitaiona hapa, nitaiona pale, lakini ji mwanangu. Alafu ukizingatia kama hivyo umenipa mchongo, mimi nishauniosha. Mtu mwenye renji tayari kashaandaa mikataba, mtu mwenye nyumba kashaandaa mkataba. Yaani hapa nasubiriwa mimi tu.
Hamna mwanangu, unaelewa, si unajua? Wewe ule mwamba nikimpigia simu zake hapatikani. Na kama nilivyokupangilia ile jana kwamba mwana kaingia zake benki na kudraw pesa. Si unajua ila sasa nikimpigia simu zangu hapatikani.
Sikiliza, usifanye mambo yawe mengi. Kama unavyonijua mimi mtu wa heshima, naheshimika huko mtaani na nafahamika na watu wengi wakubwa. Kwa hiyo angalia mambo yako, dili zako hizi mwanangu zisiweza kufelishana tukatiana fedhea huko mtaani. Unajua mimi sijawahi kufeli.
Sema ujue nini? Ila akijaribika kitu. Kwa sababu yule mchizi mimi mtani kwake mimi napajua vizuri. Hapa cha msingi ujue nini? Hapa mimi ninyanyue mguu wangu niende nikamcheki nikamsikilize tena, vipi mbona kimya? Ila akijaribika kitu tuwezi kugombana mimi naye kisa hicho mwanangu.
Fanya chapo basi, kwa sababu mimi mwenyewe mwanangu hapa muda wote simu hazikauki. Watu wameshaandaa vitu kama unavyonielewa, ndio maana umenifuata, kwa sababu unanielewa mimi sina kazi chafu, sina kazi mbovu.
Wewe ni wait basi.
Naona ule jamaa wako kashanizoea sasa hivi. Maana sio kwa mikalanga ile. Alafu anakuja anasema oh, Jana mmenistukiza, nimecheza mechi bila mazoezi. Kwa hiyo leo mazoezi ndo mikalanga ile.
Sasa mme wangu, kwani kuna tabu gani? Eh? We mwache leo aje, nataka nikuahidi kitu. Leo siwezi kulala kabisa, lazima nitaondoka na ule mkoba. Si unaniamini?
Ovyo. Wewe umenogewa eh? Afu unaonekana jana umempa vitu vingi yule jamaa yule. Yaani mpaka anajipanga vile. Wewe umempa vitu vingi, sijui umempa mchanganyo yule. Wewe mbona hivyo wewe?
Sasa mbona unataka kuleta wivu tena wakati wewe mwenyewe ndio ulisema kwenye dili kubwa kama hizi watu wanadiriki hata kulala na wazazi wao. Wewe wasiwasi wako nini? Acha tumalizane tu na ile dili. Yaani hapa punda afe, mzigo ufike.
Yaani wewe mwanamke wewe. Mimi nizania mwanamke wa maana. Kumbe wewe mwanamke ni wa ovyo kabisa. Yaani wewe ni barazuri, fezuri. Kumbe umependa vile. Yaani mpaka unataka leo tena umependa ule mchezo. Sasa nakwambia hivi, huu mchezo huu mimi siutaki na huu mchezo umekufa leo. Hapa tuondoke na plani nyingine. Hakuna mchezo huu. Yaani nimekataa kabisa, sitaki, sitaki, sitaki.
Yaani mume wangu leo ndo nakuona mshamba sana wewe. Yaani hapa tuko kwenye, yaani hapa tupo kazini, ninavyoongea hapa tupo kazini, tunaongelea mambo ya hela. Eti unaleta wivu. Mambo ya hivyo baadaye hapo. Hapa sasa hivi niko wa kawaida, yaani nione hivi nikishakuwa nishapata hela niko mzuri, yaani nakuwa nafanywa massage mara kwa mara. Hadi mwili wenyewe unakuwa unaita muda wote. Sasa hivi unaona wivu hapa mwili umeparara au hauna maana yoyote. Hebu acha tufanye ile dili bwana, mambo yaende.
Yaani mke wangu, kwa mikaranga ile mpaka ukiupata huo mkoba wewe mjamzito. Yaani mimi nitalea mtoto ambaye sio wangu. Ndio maana nakwambia hivi, issue mimi siitaki. Yaani sasa hivi mimi sitaki mambo kama hayo.
Yaani usijui vipi ni Madeti anashtuka mtu kula mikaranga. Si anakula tu mikaranga kama ana hamu yake tu. Yaani leo alivyoingia kwenye 18 zangu ndo nilikuwa nimependa, I like yani kabisa, kwa sababu unajua leo akiingia lazima nitoke na mkoba ule. Ah, mimi asichanganye, siwezi nikakubali kabisa. Kama nilivyopanga ndo itakavyoenda.
Ah, we vipi? Mbona tunafuatana hadi mtaani?
Tunafuatana mpaka mtaani? Oe. Tumeongea nini? Na wewe unafanya nini? Eh? Hiyo benki unasema unakudoa pesa, hiyo benki ipo wapi?
Ah, kwa hiyo umekuja kubwata?
Sio nimekuja kubwata. Kwa maisha yangu bwana unichezee mimi kuliko kunivunjia heshima. Kwa sababu mimi naheshimika mtaa na yule bwana anaona kama mimi mzushi.
Ah, haya yanaongeleka ndugu yangu. Lakini hapa sio sehemu sahihi ya kuongea maneno kama hayo. Twende kwanza pembeni tukaongee.
Unazingua.
Twende tukaongea, yanazungumzika tu.
Mkoba, mkoba, usiku na mchana, wote wanaangalia kwa jamii yenu. Mkoba, mkoba, siri ya utajiri, lakini tamaa huzaa machozi mwishoni.
Umeona hapa shemeji, ili kifurushi kitembee, imekosekana nazi, mogo na karoti. Wa! Hapa ulikitoa kitu iko lazima uzae watoto mapacha tatu. Lakini jana si ulienjoy shemeji? Au kuenjoy kitu cha Makonde uno lile la Makonde lile nilikifunza unyagoni, waliniweka kwenye chiputo chiputo, kumbe alikiweka wanawake. Lile uno likipiga jana shemeji, lile walikinifunza mangariba lile. Sasa lile leo likipiga zaidi ya lile. Shona uno juu linakajua bati. Gongo huko kiuno kipo juu ya bati. Ndio likipiga leo.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini unajua wewe ni mzuri sana kama nilivyokuambia. Kwa sababu mwanzo ulikuwa unajifunika mkofia ule, kumbe una dread zako, yani ni mzuri kabisa. Ila kuna kitu kidogo ambacho kinapunguza muonekano wako wa handsome.
Kitu gani?
Huo mkoba huo. Kwa nini usinipe nikuhifadhie? Ili ukawa unaonekana vizuri kabisa. Yaani smart.
Yaani kweli mama yangu unajua pole aliko anidanganya, aliko niambia mwanangu ni handsome. Nikasema mama kama ulikinipigia kitu kizito, shemeji unithibitisha. Kumbe ni handsome.
Wala hajakuongopea, ni kweli kabisa.
Mwajuma pole ubarikiwe. Lakini shemeji, unajua kwenye mzigo humu kuna deli la hela ndefu. Sasa kama nilikisema mwanzo tu, mimi ndio likikuamini likimwamini blaza, lakini kutoa mzigo kuweka chini mpaka niuze.
Shemeji, kwa unaweza ukaniambia umo kwenye mkoba hiyo mali ina thamani ya kiasi gani yani?
Kiasi ulikiweza kuhesabu nywele zangu ndo hela zilikipatikana humo. Yaani shemeji, kuna matilioni na mabilioni, sema usiseme sana, TRA wasija wakaja kunifuata, sawa?
Basi vizuri shemeji yangu, wewe endelea kuutunza.
Lakini shemeji, hii mechi tukicheza wote KMC Stadium. Sasa kwa nini na wewe tu usifanye mazoezi na mimi ili tulotoka mwingi?
Asante shemeji, kiukweli mimi situmii karanga kabisa, yani sizipendi.
Unajiweza eti? Unajua mmeo bwana alikinitendea hisani kweli. Ndio maana leo nimeamua kujipanga nile. Malikisikia hodi.
Hata mimi mwenyewe nashangaa, maana leo hii nyumba imecharuka wageni sana. Subiri nikamwangalie.
Walipanga maneno gizani usiku, wakisema utajiri uwe wetu. Tukichukua.
Jamani, ila shemeji ana vitu we. Kule nyuma ndo kufanya tu meng'enye meng'enye kule. Hawalikitia nlenda. Mbona kaa dela liki dela kama lina ushirikiano kitu meng'enyo meng'enyo meng'enyo. Jamani, ni madi alikifaidi.
Kwa hiyo niambia, kwa upande wangu mimi nimekuelewa vizuri sana. Ila issue ni moja tu. Kwenye ule mchongo ule. Dalali sikuwa mimi peke yangu. Nilikuwa na mwanangu nilimpa kazi. Yule tuko dalali wawili. Na ninavyoongea hapa nimemwacha hapo kijiweni. Kama ulivyoniambia mimi hayo maneno, tuende kumwambia na hivyo hivyo kama atakuelewa pia vizuri. Ila kwa upande wangu mimi sina shida.
Kwa hiyo umemwongeza mtu mwingine tena?
Mimi Shentown, mimi niko na mwanangu, kwa hiyo nikampa mdili mwanangu, kila kitu kikakaa sawa. Kwa hiyo hapo yupo hapo kijiweni anakusubiria. Twende ukamweleze yote kama atakuelewa kama nilivyokuelewa mimi. Fresh, mimi sina baya.
Kwa hiyo yupo kijiweni?
Yupo kijiweni.
Basi hamna shida. Subiri mimi nikazungumze naye. Mimi na imani atanielewa. Hela ipo. Yaani nyie tuweni wasiwasi, hela ipo.
Basi haina shida.
Twende.
Mguu nadhani unaujua, sina haja ya kujielezea sana. Nataka hela ya watu wa mchezo. Maana kila siku unanipiga kalenda, mara leo, mara kesho, mara lini, nimechoka.
Judy, kwanza naomba siku hizi ukija ni kuja kwa heshima hapa kwangu, sawa? Yaani njoo kwa heshima, usije na makelele kama hayo. Alafu hiyo ni pesa ndogo sana eh. Unanidai alafu yani unakuja unapiga makelele sana. Kwani hata sikumbuki kwanza unanidai bei gani?
Ha, umesahau? Baada ya kula unaifaa umesahau. Sina kudai 12,000 wewe.
Eti 12,000. Mimi sasa hivi ni mtu wa pesa mingi, sawa? Kwa hiyo 12,000 yani kwangu hiyo ni kama hela ya supu tu asubuhi. Sasa nataka nikwambie, leo nenda, ila kesho yani ukija hapa tena uwahi, usichelewe, uje mapema. Ukija ni baada ya 12,000 nakupa laki hizi. Upo Judy?
Hey, nicheke mie. Hiyo la 12,000 miezi mitatu hujanilipa mpaka sasa hivi. Umekula sikuoni, kila nikija kwako sikuoni. Huu mwezi wa ngapi? Wa tatu Masha. Alafu unajifanya yani niende leo, kesho nije nichukue 200,000. Sio kweli, usinifanye mimi mtoto mdogo. Usinione mimi mtoto mdogo, haiwezekani. Nataka hela yangu leo leo hapa.
Acha kuishi kwa kukariri. Mtu unavyolala jana sivyo unavyoamka leo. Sasa nataka nikwambie, yani nilivyolala hiyo jana na hizo siku ambazo umenizoea sivyo nilivyo sasa hivi Judy, sawa? Yaani hapa naomba unavyokuja tena ukiita, wacha kupiga kelele kuita Masha, naomba uniite madam, sawa? Ili kuhakikishia kwamba nitakupa hela ambayo nimekutajia. Nenda huko serikali za mitaa, sijui ukamchukue mjumbe, sijui mwenyekiti, uje naye hapa. Alafu mimi akija hapa nitaongea mimi Masha Burhani nadaiwa 12,000, lakini kwa jeuri ya pesa ambayo niko nayo nitamlipa huyo binti 200,000, sawa?
Tena usichelewe kuja kwa sababu hapa pia nataka kuhama. Sifanani napo sasa hivi.
Mimi ngoja niende. Njia ya Mungu si ni fupi, kesho sio mbali. Ngoja niende mimi.
Yaani huyu hajui kabisa sasa hivi mimi ni mtu aina gani. Maana sasa hivi nanukia ankara tu mtoto. Hiyo 12,000 anakuja kunipigia nayo hapa makelele. Mimi kwangu ni hela ya supu tu, na pia ninahisi ya vocha tu, au niseme supu, na supu yenyewe pia najishushia kwa sababu sasa hivi supu nitaka kunywa mimi asubuhi 20,000. Tena huko hoteli za nyota 5 huko.
Walipanga maneno gizani usiku, wakisema utajiri uwe wetu, tukichukua.
Ndugu yangu, yule mshua wenyewe wa renji na nyumba ameenda kununua. Oh, yule pale yule.
Hivi Adamu, una akili sawa sawa wewe? Uko timamu kweli wewe? Hivi kwa muonekano ule pale yule, kuna mtu akununua renji na nyumba pale?
Kaka, usijua pesa ionyeshi. Unajua kuna washo wengine sio kama kujionyesha kama unavyojua matajiri wengine sio za kujionyesha, sio majisifu.
Hata kama, lakini sio muonekano ule. Tizama na watu wenyewe Adamu.
Usimdharau mtu. Si unanielewa? Usimdharau mtu. Msho wenyewe ndio yule pale. Mambo sio mengi. Twende ukamsikilize.
Oya Adamu, tusichane fedha ya ujue.
Twende ukamsikilize kaka. Bwana, wewe mtu wenyewe ndio huyo hapo.
Bwana vipi ndugu yangu?
Poa, nakwaje?
Kwema kaka.
Safi. Mambo yanaje?
Ah, tunashukuru Mungu.
Sasa jamaa hapa alinifuata, kuna issue alinipatia. So nimeikamilisha. Lakini sasa imekuwa kimya. Kwa hiyo nimemfuata akaniambia wewe ndo mhusika mwenyewe.
Hamna shida. Alivyokupanga umshikaji ni kweli kabisa. Na jana nilikutana naye kipindi nenda zangu benki, nikamwelekeza mazingira na kila kitu. Lakini sasa nilivyofika kule benki, ule mpunga ambao nilitakiwa kuutoa mimi, yule meneja wa ile benki akaniambia siwezi kukukabidhi hii pesa bila ya ulinzi, kwa sababu nilikuwa natakiwa nitoe mpunga mwingi sana, na mlinzi wenyewe sio nichukue kitu kijamaa kitonsa tu hivi, yani ni security guard kabisa, niende nao pale ndo anikabidhi zile pesa. Kwa hiyo issue imeshindikana hivyo.
Ngoja kwanza. Kwani wewe unataka kutoa shilingi ngapi?
Mimi kwa jana nitaka nitoe bilioni 2 tu.
Hivi hizo bilioni 2 unazijua au unazisema sema tu?
We blaza, unaonekana mpaka sasa hivi hujaniamini. Mimi nina hela. Tena sio hela ndogo. Yaani nina pesa. Mtoto mdogo mipesa mingi. Sijui unanielewa. Usibabaike na huu muonekano wangu, wala usinidharau kwa muonekano wangu mimi. Pesa siku zote sio kama kuku itapiga kelele tu koko koko koko. Pesa haipigi kelele. Na kwa kukuaminisha kama mimi nina hela, huyu jamaa wako huyu nilimwahidi milioni 50. Acha nimchane. Kwa vile wewe ndo mtu wa mwisho kabisa katika hili dili kabla selo, wewe mimi nitakupa milioni 60.
Subiri kwanza, subiri. Kwani hizi hela wewe unazijua kwanza? Yaani milioni 60 unaijua? Maana umetoka kutaja bilioni 2. Sasa hivi unaja milioni 60. Hivi mbona kama unataja kiholela holela hizi hela?
Blaza, mimi siongei sana. Mimi nina hela blaza. Tena sina hela ndogo, nina pesa mingi. Kwa hiyo wewe kaa na jamaa wako, waambie waandae kila kitu. Mikataba, wajumbe, wenyekiti. Na mimi kwa vile nafanya hii dili la hela nyingi, nitakuja na mwanasheria. Na jamaa wako kama wanasheria wao, basi wawalete tumalize show, sio kienyeji yenyeji.
Okay. Kwa hiyo mchongo unaweza kukamilika lini?
Kesho.
Na kesho nikitoka nyumbani moja kwa moja mpaka kuna ofisi za security. Nachukua escort pale, naenda nao kule benki, yani lile gari lao lile la ving'ora, yani kama anatembea rahisi yani. Naenda nachukua mzigo, nakuja nawapa mpunga wenu, namalizana na washikaji wenu. Wewe nakutia milioni yako 60 na wewe unamtia milioni yake 50, tunamalizana hivyo. Yaani ile stack shobo. Yaani stack chawa. Maana mtakuja oh, tajiri ukifa uozi, sijui tajiri ukifa unuke, wakati mimi tangia zamani nikifa siozi wala sinuki. Na kwa kudhihirisha mimi nina hela, nitabadilisha marafiki. Na marafiki zangu mimi tena watakuwa wakina Lugumi, wakina Mo, wakina Bakhresa, kwa sababu ndo tutakaa sehemu tutaongea lugha moja, tutaelewana. Hawa marafiki wakina Adamu, sijui wewe, sijui nani. Tena huyu, yani nikitoka tu nimwakabidhi hela zenu, nafuta namba zake kabisa, yani sitaki shobo yani. Yaani mifumo ndio ipo hivyo.
Okay, poa. Haina noma.
Basi hamna shida, mimi niwaache hapa. Mimi naenda zangu.
Koya, Adamu. Kwa muonekano ule, hela ipo kweli hela pale?
Usikuchanganya ule muonekano. Au ndo watoto wadogo hela nyingi. Huo ndo msho wenyewe sasa.
Kwa sababu hela anavozitaji yani anazitaji tokea sala sala, yani kama anaokota maembe vile.
Yeye anakupangana hiyo. Huyu ndo boss.
Alafu kumbe mwanangu naye anataka kuwa snitch sasa. Sasa kumbe uliahidiwa milioni 50 alafu ile ukaminya, au sio? Ili na huku ukija nikukatie kipande.
Hiyo ishaisha tena na yeye.
Imeisha vipi? Sasa asingeongea hapa nikasikia ningejuaje?
Ndio ushasikia tayari. Tena ndio umenizidi wewe. Wewe 60 unakula.
Acha mambo yako.
Alafu mwenzio na miongo 50 shapanga mikakati. Na ka stick yangu na kiwanja Bagamoyo fika yosi.
Alafu acha mambo yako ujue Adamu ujue.
Walipanga maneno gizani usiku, wakisema utajiri uwe wetu, tukichukua mkoba tutaishi raha, na maisha ya shida yatakuwa mbali yetu.
Ehe, haya vipi bwana wewe? Mbona vile ulivyotoka ukasema unaenda kusikiliza hodi mpaka muda huu ndo unaingia? Alikuwa nani? Na ulienda wapi?
Mshikaji upo wapi kwanza?
Ile mikaranga ambayo alikula hapa ilikuwa inakutia wasiwasi. Yupo huko chooni anaarishi.
Basi tukutoe wasi mke wangu. Ile hodi ulisikia nabishwa hapo ni ule jamaa dalali. Amekaa huko, ameona hakuna mwanga, hakuna nini, na mpanga panga. Ndo kafunga safari kanifuata hapo. Na mimi nikamwambia hii sio sehemu sahihi kuongea masuala hayo. Ndo nikamchukua tukaondoka huko. Ndo kaona jii.
Kwa hiyo amekuelewa kweli?
Sio amenielewa. Wamenielewa. Maana wapo
Wako wawili tena?
Wapo wawili. Mimi nimewadanganya mke wangu. Nimwambia jana nilienda benki, kule benki ule mpunga ambao nataka kuutoa ulikuwa mwingi, yule meneja kanizuia nisitoe ile pesa bila escort. Nimewapanga panga kimisheni town, wameelewa. Na mpaka sasa hivi sioni ramani yoyote ya kuchukua mkoba wala kuchukua hizo mali. Na kesho ndo nimewaahidi wale mabwana na nakuja na mpunga tunamalizana. Yaani hapa kichwa yangu yani kipo ovyo ovyo.
Mume wangu, hata mimi pia kuna mtu ananidai. Ulivyoondoka alikuja pia hapa. Kwa hiyo hapa madeni yameshaanza kuchomoka ambayo tunadaiwa daiwa, na nimemwahidi kesho nampatia pesa yake. Sasa hapa kilichobakia mume wangu, mpango ni ule ule, acha tu tuendelee nao. Acha nilale naye leo ili tuchukue ule mkoba tuondoke tukalipe madeni ya watu. Tutaadhirika. Maana nimejitamba sana, yani kesho aje kuchukua pesa yake mapema. Tena nimemwahidi nampa na riba juu.
Wewe Mashakani vipi? Mbona huo mpango umeung'ang'ania? Alafu mimi nishaukataa. Kwani Masha, mimi ndo nimekuoa au wewe ndo umenioa?
Kwa tumeweza kuwekea na madaraja tena wakati hapa tuko kwenye mpango wa hela. Nyimadi, hapa tunazungumzia pesa. Umeelewa? Hebu uwivu weka pembeni kidogo. Yani uhifadhi sehemu afu utauchukua baadaye tukishakamilisha huu mpango.
Ama kweli watu wameoa wanawake Lakini mimi nimeliwa jini, shetani, nimeliweka ndani na nyonya damu. Ah, niangalie komo lake kama jua la kiyama vile. Wewe mbona una tamaa wewe? Mimi nishakataa mambo. Wewe Masha unanitafuta nini wewe? Wewe kuna kitu mimi unanitafuta.
Yaani mimi kwanza unajua nakushangaa sana eh? Ugumu uko wapi? Kama mwili ni wa kwangu mimi, mimi ndo nazalilika, na kinachofanya nizalilike ni ile ule mkoba, nipate ile pesa. Shida iko wapi? Alafu ni kitu cha mara moja. Kwanza hiki sio kifutio, kama kitaisha akitoki kilipo, kinabaki hapa hapa kama kilipokuwepo.
Kwani mimi umenikuta tajiri wewe? Mimi si umenikuta maskini wewe? Na nishakwambia hivi Masha, kama hiyo hela yenyewe inapatikana kupitia njia hiyo tu, basi mimi hiyo hela siitaki.
Yaani kule ushazoea kuwa maskini. Alafu umeniambiaje kama nilisikia vibaya hela huitaki? Umekataa. Yaani hadi mimi umenikataa. Basi acha mimi niendeleze dili langu niupate mzigo.
Masha, naona vishavu vyako vinawasha hivi. Sijakupiga makofi muda mwingi na mwili wako naona unatekenya tekenya. Hey, jichanganye mama, jichanganye. Nitakupiga kama mwizi.
Yaani wewe utakuwa mnafiki sana. Kwa sababu wewe ndio uliniambia kwamba kwenye madili ya pesa watu wanafanya mambo makubwa tena ya kutisha. Ili jambo dogo tu, eh? Bora hata ningesema hivi, wewe labda ndio ufanye hayo mambo ya ajabu kwamba hawa wanaweza ugeuke kidogo kwa muda yule ankoti, lakini mimi hiki akiondoki wala sitakuwa na mabadiliko yoyote, nikioga niko mpya.
Hey. Naona unapoelekea huko tutakuja kuvunjiana heshima. Mimi na plani nyingine.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.